Channel 10.
Chama cha mawakala wa forodha Tanzania kinachoshughulika na utoaji na usafirishaji wa mizigo bandarini TAFFA kimepinga ombi la zaidi ya makampuni 150 ya Rwanda yanayodaiwa kuomba kufanya kazi za uwakala wa usafirishaji mizigo katika bandari ya Dar es Salaam. Hamisi Suleiman anayo taarifa kamili.
Rais wa chama cha mawakala forodha Tanzania Steven Ngatunga amewaambia waandishi wa habari kwamba mpango wa makampuni hayo ya Rwanda kutaka kuingia na kufanya shughuli zao za uwakala unaweza kudhoofisha ajira kwa Watanzania, lakini amedai kuwa ni kinyume cha mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki licha ya jumuiya hiyo kufanya kazi kupitia himaya moja ya forodha.
Sisi ambao tunafanya hii kazi za clearing and freight forwarding hapa Tanzania tunaona kwamba hilo ombi lao ni kinyume kabisa katika swala zima la utendaji wa kazi katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Aidha, amesema viongozi wa makampuni hayo ya Rwanda tayari wamepeleka maombi kwa mamlaka husika ikiwemo mamlaka ya bandari TPA, mamlaka ya mapato Tanzania TRA, mashirika ya meli, Central General bandarini, ambapo usafirishaji huo wa mizigo unahusisha pia reli ya kati kuelekea Rwanda, Burundi, Uganda na Kongo.
Hatuko tayari. Tunamshukuru sana rais wetu ambaye siku za hapa kati alizungumzia kwamba kazi zote zinazoweza kufanywa na Watanzania zifanywe na Watanzania, kusiwe tena na watu wa nje wakuja kufanya kazi ambazo Watanzania wanaweza kuzifanya. Kwa kauli hiyo tunasema kwamba Wanyarwanda waache hayo mawazo ya wao kuja kutaka kufanya kazi hapa, kwa sababu sisi Watanzania tupo tunafanya hiyo kazi, na Customs and Clearing and Forwarding wote wanasimamiwa na chama chetu cha mawakala wa forodha Tanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.